Tamaa, tamaa imemponza. Tamaa, tamaa, ndugu na
Habari za sasa?
Salama, habari yako?
Ah, safi tu.
Karibu.
Ah, asante. Wewe ndio dadake nani? Yule mke wa Ibra wewe ndio dadake wewe.
Ndio.
Ah, sawa. Sasa nimemkuta huyu mdogo wako. Wewe si ndio nani dadake yule naye yule kwa mke wa Ibra? Si ndio dadake wewe?
Ah, nice.
Eh.
Ni mdogo wangu.
Ah, sawa sawa. Ehe, najua. Nimemkuta.
Hapana, nimemwagiza gengeni.
Nimemwagiza. Sasa mimi nilikuwa na mazungumzo naye. Unaona? Eh? Sasa kama yupo nitie basi niongee naye.
Mazungumzo gani?
Ah, wewe kuhusu bwana, ni kati ya mimi na wewe. Kuna mambo hapa kati yalitokea tokea hapa. Sasa nataka niweke sawa.
Mjomba nayo na mambo ya ajabu wewe. Kwanza si ndio ulikuwa umeharibu sana familia ile wewe. Una roho mbaya wewe mjomba wewe.
Mimi nimeharibu familia, familia nani nimeharibu mimi?
Umeiangamiza familia ya Ibra yote imeangamia. Mdogo wangu anatangatanga mpaka anarudi nyumbani.
Mimi.
Wewe mjomba.
Hivi wewe hayo unayoongea wewe mwenyewe unajisikia kweli wewe?
Muogope Mungu wako mjomba.
Hebu wewe hayo hayakuhusu. Kama yupo mwite aje hapa, nataka niongee naye mimi. Hayo mengine wewe yanakuhusu nini?
Ah, hata hivyo achana naye bwana.
Sasa je, haya mwite sasa.
Mimi nakupenda mimi hapa. Yule mdogo yule achana naye. Mimi wewe ndo saizi yako. Umemwambia tu jambo dogo tu umeona kalisambaza kila kona. Wewe saizi yako mimi.
Yaani sijakuelewa kama unavyosema mimi nafuatilia watoto wadogo. Wewe umeniona wapi mimi nafuatilia watoto wadogo? Wapi?
Wewe unavyoona Nice yule anaendana na wewe. Wewe hapo na mimi ndo tuko sawa.
Mimi sijakuelewa unajua.
Sasa usichokielewa hapo kitu gani mjomba, nao unajifanya mdogo? Wewe una utoto gani usichokielewa hapo?
Wewe umesema mimi nafuatilia watoto wadogo. Sasa yani sijakuelewa, yani nafuatiliaje?
Wewe uwe na mimi. Uwe na mimi tunaendeleza maisha pale, maisha yanaendelea. Tunachukua mjumba ule, ikiwezekana na mbele pale tunaweka frame. Maisha yanaendelea.
Yaani unamaanisha kwamba yule niachane naye, badala yake nianzishe mahusiano na wewe.
Yaani kuna ubaya gani jamani? Au mimi mbaya? Sikufanya. Mimi na wewe ndo tunaendana, umri sawa. Wewe muone yule ni mdogo. Mjomba vipi na yeye acha kujibazubaa.
Sawa, mimi nimekuelewa, lakini sasa hii ya leo kali.
Naye
Ina maana hivi unachosema unamaanisha kabisa.
ndio.
Sasa wewe yule si mdogo wako yule?
Kwani kuna ubaya gani? Kwani atajua?
Sawa, hata kama hatojua, lakini yule wewe mdogo wako sasa inakuwaje?
Mjomba naye acha kushamba naye vitu kama hivyo na wewe.
Hebu ngoja kwanza. Kwa hiyo mimi nianzishe mahusiano na wewe.
Ndio. Kwani kuna shida gani?
Haina shida hiyo eh?
Shida. Hajui chochote, hatajua chochote. Yule bado mdogo nakwambia hatajua chochote.
Basi sawa, mimi nitarudi tena, tutaongea vizuri, nitarudi tena.
Sasa mbona unaondoka hivi?
Nitarudi tena, tutaongea vizuri. Hii ya leo kali.
Mjomba naye.
Baba! Baba! Nimekuja mwanao, ila kuna kitu nahitaji nikwambie baba.
Nipo hapa na kusikiliza.
Naomba unisamehe, najua nitakukwaza baba.
Kwa nini unikwaze mwanangu?
Kuna binadamu
Huyo binadamu amefanyaje?
nimetokea kumpenda sana baba,
Unasemaje?
na nilikuwa nahitaji awe mme wangu.
Binadamu, binadamu. Mwanangu, binadamu una uwezo na Mungu peke yake. Mwanangu, umekosea sana, tena umenikosea sana. Nadhani unajua mwanangu, sisi majini na binadamu ni vitu viwili tofauti. Wapi umefeli mwanangu?
Naomba unisamehe baba, najua nimekukwaza. Nimetokea kumpenda sana baba.
Sawa, lakini binadamu hawana Hata umtendee kitu gani, atakulipa na mabaya tu. Yaani hata umpe majumba ya kifahari, lakini bado hatakuona chochote kile.
Baba, mimi sina hisia kabisa na majini wenzangu. Nawapenda sana wanadamu.
Sawa, nimekusikiliza vizuri na nimekuelewa.
Baba, basi nilikuwa naomba ukubali ndoa yetu ipite, mimi na huyu binadamu.
Mimi natambua, lakini hapo kwenye ndoa haiwezekani.
Nilikuwa naomba baba unifanyie hivyo, nikubalie basi niweze kuolewa naye.
Kama angekuwa Jaifa angekubali uolewe, lakini kwa Ibra nitalifikiria.
Sasa wewe unamimineje maji wakati maji umekunywa yote yameisha mjomba?
Unajua mimi nina kiu sana. Sasa hili jagi sijui linavuja hili.
Anko, maji yamo ndani, unaweza kuchota mengine ukaendelea kunywa.
Eh. Ah.
Ila naomba unisikilize.
Eh.
Anko, mimi nimekuja hapa kwa jambo moja.
Ndio.
Siku ile anko uliondoka kimauzauza tu.
Mm. Eh.
Lakini mimi ile dawa nilikunywa. Nilikunywa ili niende moja kwa moja kwenye mizimu. Lakini nimekunywa dawa, cha ajabu kwenye mizimu mimi sijafika. Nimekunywa tena, najikuta tu nipo pale pale kwenye meza nyumbani. Sasa unaogopa nini?
Nisamee. Nisamee, mimi sirudi tena. Simsumbui tena. Tamaa tu hizi, nisamee, nisamee.
Anko, mimi sizungumzia hayo mambo. Anko, naomba unisikilize. Mimi hapa nimefuata dawa nyingine, nataka niende kwenye hiyo mizimu. Ile dawa mimi umenipa sijui kwa ni feki. Nimekunywa haijafanya kazi. Sijafika huko kwenye mizimu. Oh, hapa naongea unanyeketea unatetemeka nini?
Haikuwa sumu. Haikuwa sumu.
Anko, sumu gani?
Maji tu.
Mimi nataka dawa.
Mimi sijampa sumu, sijampa sumu mimi. Sijampa sumu. Nisamee binti yangu, nisamee binti yangu, nisamee binti yangu.
Ha? Anko, mimi Ibra anko, unioni? Mimi nimekuwa binti.
Na ndoa yenu mimi nimekubali.
Ay ay ay.
Ndoa yenu ndoa nimekubali. Oaneni, oaneni tu.
Kwa mimi binti niolewe.
Nisamee binti yangu, nisamee binti yangu.
Ha? Anko. Uko sahihi kweli? Mimi binti?
Mimi simfuatilii.
Ah, hizo dharau sasa mjomba, hizo dharau.
Simfuatilii mimi, simfuatilii na.
Kama unaninyima dawa, hapo unajikuta hapo unajitoa uchizi, unajifanya sijui nini nini. Bora uniambie tu mwanangu hapa dawa hakuna. Unanitaje mimi binti sasa? Mimi binti, kwa mimi mwanamke, mimi hapa nilipo ni mwanamke, mimi navaa sketi.
Nisamee, nisamee, nisamee binti yangu, nisamee binti yangu.
Sio mimi wapi mjomba, mimi sikuelewi. Anko. Utapata na uchizi na yeye kama hali. Yaani sasa ukiniharibia mjomba, umeniharibia mama yangu, mimi nitakuwa naenda wapi? Afu haya majini haya sio matatizo. Sasa wewe mjomba washamharibu tayari kiakili mjomba. Washamharibu. Wameamua wanataka kunipa dawa, wameamua mchukue, nikose na dawa nishinde kwenda kwenye mizimu, wabaki na nieleza sana wote. Mungu sana.
Marafiki majirani hatuelewani, tabu na dhiki, chakula kiliki, kisa mtu furaha.
Karibu.
Asante mganga. Mi nimerudi tena hapa kwako
Ehe.
mganga, mambo yanazidi kuwa meusi.
Kwa nini?
Ila dawa ulionipa nimefanya kama vile ulivyonielekeza mganga, sijakosea.
Ehe.
Mi ile sana naenda nimshawishi niweze kufanya vile ulivyoniambia, nakuta anabadilika kuwa kijiti.
Hapana, hapo kuna vitu ulivikosea na kuvivuruga hapo.
Mganga, hamna nilichokosea. Nisikilize mimi mganga, hamna nilichokosea, kwa sababu mimi nimefanya kama ulivyonielekeza. Ile mi namkamata, lengo langu sasa niweze kumshawishi niweze kulala naye, ikabadilika kuwa kijiti.
Kimegeuka kuwa kijiti.
Mara akaja yule mtu huyo jini, yaani kile kijiti akabadilika kuwa tena jini.
Ehe.
Akaniambia naomba usiniingilie kwenye anga zangu, niachane na Ibra. Mganga, nazidi kuchanganyikiwa hapa nilipo.
Sasa hizo dawa nilizokupa ulipokuja na dada yako hapa, inatakiwa tuzibadilishe.
Aha.
Nikupe dawa zingine.
Sawa mganga, nipe.
Umeiona hii
Ndio.
inaitwa nini?
Nazi.
Ni nazi ya mdondo. Haya ni nini?
Macho.
Huu ni nini?
Mkia.
Aha. Kumbe unanielewa. Sasa huu mkia nitageuka kuwa mimi na haya macho utageuka kuwa wewe. Unanielewa?
Nakuelewa mganga.
Aha. Haya macho inatakiwa yawekewe dawa na huu mkia. Nachomaanisha umekielewa hapo? Hujanielewa?
Sijakuelewa mganga.
Sasa kwa hiyo hii dawa hii inaitwa mpalange hii.
Mpalanga.
Aha. Hii mpalange kwanza niipakaze kwangu mimi nikuingilie huko, alafu yeye yule mume wako akija kukuingilia, hiyo dawa ndio itafanya kazi.
Mganga. Yaani mimi nilale na wewe?
Aswa nitibue tope hilo mpaka asubuhi.
Mganga,
Utaki dawa hiyo?
naomba unibadilishie sharti.
Kwa hatua tuliofikia sasa hivi, hiyo ndiyo itakayokusaidia, na ikishindikana hivyo, naomba hapa Kilingeni usifike na usikanyage tena.
Mganga, mimi nilale na wewe mganga.
Ehe, nikupakue mpaka upakulike.
Mi kama sharti lingine alipo mganga, siwezi. Mimi kulala na wewe mganga sitoweza.
Kwa kulala na mimi uwezi, ila dawa zangu kuzitumia unaweza.
Mimi sijawahi kuona. Yaani mganga ulale na mteja wako. Siko tayari mimi.
Nikushindilie mpaka asubuhi, hiyo dawa ndio itafanya kazi.
Yaani mganga kama una dawa nyingine ni mimi kulala na mimi. Mimi sihitaji tena.
Wateja wengine bwana, nataka mtu nimshindilie, anajifanya na gaili gaili.
Dada. Kwani dada, hii nyumba yako ni mahakama hii? Au hapa ni kwa wakili, ni kwa mwanasheria, ni kwa nani hapa? Unaniita tu, yaani kitu kidogo tu unaniita, kitu kidogo tu unaniita, kama hii imekuwa jela vile, kwamba hii ndio hukumu yangu hapa.
Kwa hiyo Ibra, kama nina shida na wewe nisikuite.
Sawa, ndio kama mahakamani jamani, yaani kitu kidogo tu unaniita tu, kidogo unaniita tu.
Kumbuka wewe ni mdogo wangu na ninapotokea tatizo lazima nikuite hapa nyumbani. Sasa unacholalamika kitu gani?
Haya, sasa nakusikiliza wakili, hakimu, mwanasheria.
So hakimu. Mimi ni dada yako, lazima uniheshimu Ibra. Sawa. Sasa Ibra, mimi nimekuita. Yaani kuna kitu nimeenda kwa mjomba kimenishangaza sana. Mpaka sasa hivi siamini. Siamini kabisa Ibra, kama tunakoelekea huku ni kubaya Ibra. Hivi Ibra, uliwezaje kumpa nani mjomba sumu? Na uliwaza nini kiasi kwamba kufikia mpaka kumpa mjomba wetu sumu?
Yaani mjomba yeye ndo alinipa dawa. Mjomba mimi ndo alinipa dawa, yeye akaniambia ninywe, nitaenda kwa kwenye mizimu, sijui kwenye mizimu huko. Cha ajabu mjomba mwenyewe anasema mimi nimempa sumu. Mjomba mimi nahisi kama majini tu yamemchanganya. Yaani mimi ninavyompenda mjomba, tena mjomba nimpe sumu kweli?
Na mwenyewe najiuliza mpaka sasa hivi sijapata jibu Ibra. Maana nimeenda kwa mjomba analalamika, kikubwa anacholalamika anatushtumu mimi na wewe. Anasoma lengo letu hivi mimi na wewe.
Kwa wewe na wewe unaamini kwamba mimi na wewe tumeenda tumemwekea sumu, si ndio maana yake?
Mimi sielewi Ibra, mpaka sasa hivi sielewi nani mkweli nani muongo, kwa sababu mjomba alikuwa analalamika, nipe maziwa, sio nini na nini. Ibra mbaya amenipa sumu. Analalamika, anatushutumu sisi, lengo letu moja, ina maana tumuue Ibra. Kama umefanya hivyo Ibra, umekosea mdogo wangu.
Labda dada, mimi nikwambie kitu kimoja. Mimi siwezi nikamwekea mjomba wangu sumu. Siwezi nikawa na lengo baya au nia mbaya kwa mjomba wangu. Hicho kitu hakiwezekani. Ila mjomba alikuja nyumbani. Alipokuja nyumbani akaniambia, Ibra, sisi siku zote tuna matatizo, afu hatutii mizimu, yani hatutii mila za kwetu. Kwa akaniambia nakupatia dawa. Hii dawa nenda ukaongee na mizimu. Sasa mizimu mimi nenda kwenye mizimu wapi? Akaniambia hii dawa ukinywa tu wajikuta ushafika moja kwa moja wapi? Kwenye mizimu. Nikamwambia sawa. Ila akaniambia hii ni siri, lakini bado pia na unywe baada ya siku 7. Ilipofika siku ya 7 mimi nikaichanganya kwenye soda. Baada ya kuichanganya kwenye soda, ninywe niingie ndani nikaifiche ile dawa kwanza. Mjomba akanywa na ile dawa. Nikajua mjomba labda anataka tuondoke yote kwenda wapi? Kwenye mizimu. Cha ajabu sijui majini akawa amemuingia pale pale, sijui kitu gani, maskini ya Mungu. Akaanza kusema oh, sumu sumu, umeniua umeniua, akaondoka.
Unajua mambo Ibra yanastaajabisha.
Kwa hiyo moja kwa moja mimi najua nina vita kubwa sana. Mimi najua mtu mwenye matunda anapigwa vita. Na mimi nina matunda. Mimi napigwa vita na kila aina ya mtu. Sasa majini na yeye ananipiga vita mimi. Sasa anapigana na mimi, anapigana na mimi, anakuta tu yanaamua kuharibu kwenye familia. Ina maana amemchanganya mjomba akili akuje kukwambia mimi nimekupa sumu.
Na mwenyewe nimeshangaa Ibra, mpaka najiuliza, mpaka asubuhi nimeamka nikasema hivi Ibra ni yeye kweli? Anawezaje kuthubutu kumpa mjomba wetu sumu? Hali ya kuwa mjomba wetu ni mama alobaki. Alafu ukichukulia mjomba anatuhangaikia sana Ibra. Juzi kati kanikuta hapo ananiambia nimuelekeze kwa mganga ili mradi afanye tu ili atulinde sisi.
Mimi najua anaenda kwa waganga huko anatuhangaikia sisi, anahangaikia uhai wetu sisi. Tena hususan mimi ambaye nasumbuliwa na haya majini na kielele changu mimi kulitafuta mwana kulitafuta mwana kulipata, hii ndio nishalipata leo. Naanza kutesa familia kama hivi.
Yaani mimi
Ila dada, tamaa ni mbaya sana. Yaani mimi dada sijui nitamani vipi ile pisi. Sijui nitamani vipi yule mwanamke. Ndio matatizo yote haya mpaka mjomba anahangaika kwa waganga, nyinyi wenyewe mnahangaika, mnagombana. Chanzo ni mimi na mimi ndio tamaa zangu mimi tu, sijui nilizitoa wapi.
nashukuru Mungu kama umejua kama ni tamaa zimekuponza. Ndio umejifunza sasa Ibra. Na uache tamaa. Kwa sababu bila wewe haya yote misukosuko yote migogoro yote Ibra sosi ni wewe.
Tamaa tu tamaa tu za kutamani wanawake tusiowajua hivi hivi lift lift, yani ila mimi.
Ndio mjifunze na wanaume wote huko nje wajifunze sasa.
Kwa dada wewe kuwa na amani, mimi naondoka zangu. Naenda kwa mjomba tena kufuata dawa.
Haya bwana Ibra, mwenyewe nilishangaa, nashukuru nimebaki na amani sasa hivi.
Dada basi sawa.
Haya.
Na ulipokuwa mjini
Tamaa, tamaa, tamaa imemponza.
mganga, mimi nimekuja hapa na shida moja. Shida yangu mganga, nataka kwenda kwenye mizimu. I want to travel mizimu. Mganga, mimi nimezunguka sana. Mganga, napigwa vita za kila aina.
Akiona msichana fulani amemtaka yeye.
Lakini vita hizi huenda nilijitakia mimi mwenyewe. Sasa hapa tumekaa na familia yangu, tumezungumza kitu ambacho nimekiona ni bora kilichobakia hapa sasa hivi cha kujitetea mimi ni kuhakikisha naongea na mizimu ya kwetu, ya mababu zetu, ni babu wa mababu wa bababu wa babu babu wa babu wa kipindi hicho wa babu.
Unataka kwenda kutambika.
Ehe, sasa nataka unipe dawa, sababu mjomba alinipa dawa haijafanya kazi. Nataka unipe dawa mganga, niende kwenye mizimu. Niambie ukipata dawa ukinywa tu unajikuta umetokea kwenye mizimu. Sasa we mganga, we ni witch doctor, we ni wizard, mchawi, unaweza ukanipa dawa.
Kwanza kabisa unisikilize na unielewe. Huyu mjomba wako huyu muhongo, muhongo, kwa sababu sheria ya mizimu huwezi kutoka tu kupaa uende ukafike mzimuni, ila hii mizimu inakuwa na masharti yake.
Mimi ndio nayataka hayo mganga.
Mizimu ya kwenu sasa hivi hapa, dawa ambayo nitakupa mimi hapa, Ukatoe kafara kule kwenye kaburi la babu yako kijijini huko.
Sasa ni sawa hapo mganga, nimekuelewa. Lakini ni makaburi ya mababu na mababu huko sielewi walizikwa wapi.
Utaelewa tu nikisha kupa hiyo dawa. Na hiyo dawa nikisha kupa hapa, inatakiwa ulale bila kuoga siku 3.
Bila kuoga.
Na usimuingilie mwanamke kwa muda wa hizo siku 3. Siku ya 4 kunapokucha, ukishaamka hauruhusiwi kuwa hata na dala. Ufanye safari ya kwenda huko kijijini kwenu.
Sasa mganga, na kulivyokuwa mbali kule nisiwe hata shilingi 100 hata 50 mbovu, nitatoboa kweli.
Hapo sasa utajiongeza mwenyewe, uende kwa miguu, uende kwa kutambaa, au uende kwa kuchuchumia mpaka huko kijijini.
Ila hiyo sio kesi. Kama watu wanatembea kilomita 2000 3000, mimi nishindwe kutembea kilomita 1200 tu hapo.
Si ndio hapo unakwenda kule ukatoe kafara ya kuku 21 ukawachinje kwenye kaburi, au utoe kafara ya mbuzi au ng'ombe.
Nitatembea tu mganga. Basi sawa mganga, mimi nipatie dawa, mimi nitafanya hivyo.
Kinachohitajika tu pale ni damu.
Sawa.
Ndiyo maana ya tambiko.
Sawa.
Haya, hii dawa weka mfukoni, utakwenda nayo kulala nayo muda wa siku 3. Usiingiliane na mtu.
Hamna uchawi humu.
Hakuna uchawi,
Sio kana chukua kumbe kuna mambo mauza tena mganga. Nishachoka na hii dunia.
hakuna hiyo.
Ulivyonishauri mambo naona yanaenda safi.
Eti.
Mganga amenipatia dawa. Amenipatia dawa, amenipa maelezo mapya kabisa ambayo hata mjomba wangu alinipatia hayo maelezo.
Aha, kakwambiaje?
Kanambia kwenda kwenye mizimu sio safari ya kwenda kama unapanda jeti, unapanda sijui nini, hakuna. Kwenda kwenye mizimu ya mababu na mababu, nitakia niende walipozikiwa.
Ah. Wewe.
Yaani kwenye makaburi yao.
Kwa unaenda kulala kwenye makaburi unafanya nini?
Makaburi. Kaburi kwa Kiingereza kwanza linaitwaje?
Ah, bedroom.
Ah. Kwa hiyo sasa huko kwenye bedroom huko ndo niende kule nikatambike. Yaani kama namwaga madawa, namwaga madamu, nachinja makuku, mang'ombe, kama mjomba Chomali, yote nafanya. Baada hapo mambo yanaenda kuwa safi. Hapa naona kabisa mambo nimeyamaliza. Muda wowote mimi nafanya mambo yangu, natembea. Mwaka huu katika hili ndo nashinda. Sasa hapa naona ndo nashinda.
Na ukifika kule naamini kule utapata mipisi ile ambayo tunaiongelea muda wote. Pata mipisi wewe?
Usiwaze mapisi bwana, usiwaze mapisi. Unawaza pisi kwenye matatizo kama hayo kweli?
Eh.
Usiwaze pisi, wewe kikubwa tu twende hivi kwanza pale nyumbani nikupe mchapo mzima. Ujue mambo yanaendaje.
Nimekuonya mara ngapi? Nimekupatia adhabu mara ngapi?
Naambia.
Yaani umetoka huko ulipotoka, unamshauri ujinga mpenzi wangu?
Aka mimi nimekutia ujinga. Mimi sijamtia ujinga mimi.
Kwanza kija peleke kwanza na mtairi kwanza, alafu namfyekelea mbali.
Ibra mimi nimepatwa nini? Mbona kila siku mimi? Ibra mimi nimepatwa nini? Mbona kila siku kwangu mimi matatizo, tizo, tizo, matatizo, tizo, tizo. Asiyekupenda hawezi kukwambia nakupenda. Asiyekupenda hawezi kukwambia nakupenda. Utaona vitendo, hao ndo binadamu. Utaona vitendo, hao ndo binadamu. Mjomba, mjomba, mjomba analia. Mjomba, mjomba, mjomba analia. Mimba ya jini, mimba ya jini, mimba ya jini nyoka Imekuwa hadharani, kila mtu anajua ni mimi, Ibra wa jini eti ni mimi. Siku hizi watu wanasema hadharani, kila mtu kunishusha mimi, Ibra wa jini wanishushe mimi. Wao binadamu tu, kunishusha mimi haiwezekani, amenipandisha jini. We binadamu utaongea, utasema we ni binadamu. Wao kila siku wananena ndo binadamu. Mjomba,